Hatimaye Zuchu ameblock Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana ya kwamba hataki tena kuona chochote ambacho kinaendelea kwa upande wa mitandao ya kijamii hasa Instagram, kwa kile ambacho Diamond Platnumz atakuwa anaendelea kukifanya, licha ya pongezi nyingi ambazo zimetolewa hapa katikati, kwa namna ya kwamba inaonekana ni kama, lakini Zuchu amekuwa hardcore kidogo, unajua zile, amekuwa mgumu, haelewi hata mkiongea vipi kuhusiana na mwanaume wake kwamba ana tabia ambazo sio poa. Unajua zile, tumekuwa tunasikia vitu vingi sana kuhusiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini Zuchu bana bado lilikuwa ni sikio la kufa. Kwenye ngoma mpya ambayo Zuchu kashirikishwa ni ya Divoice, kule ndani imesikika maneno mengi ambayo Zuchu ameyazungumza, na wengi wakisema bado amekuwa akiendelea kutoa vichambo hivi na majigambo pia kwenda kwa wote ambao mnaamini penzi lake yeye na Diamond Platnumz litakufa, na ameendelea pia kulipigania, kulitetea. As you know, pia wanasema kipenda cha roho bana, si ndio vile tena mnasema hula nyama mbichi, nyama mbichi bandugu. Sasa hiyo ni moja pia kati ya stori kubwa ambayo tuko nayo leo kutokea hapa Hot Chamber. Utafahamu mambo mengi sana, sababu na vitu vingine vingi sana humo ndani. But mimi hufurahi sana pale ambapo naona unaweza kuniandikia ujumbe alafu tukawa tunaenda sawa tu na ukaniambia binamu, mie naitazamia Hot Chamber kutokea place hapa, itakuwa inapendeza na kupendezea ile kinoma noma. Niandikie tu kupitia place ya maoni hapo down. Hapa ni Hot Chamber. Na mie binamu, mie nimeitazamia Hot Chamber kutokea place hii, na kunapendeza sana ile kinoma noma kutokea 2 pamoja 5 pamoja na 4 Kenya safi, kutokea 255 TZA inapendeza ile kinoma noma, lakini pia kutokea Zanzibar na enjoy kinoma noma kwa namna itazama hapa inaitwaga Hot Chamber. Hii ni muhimu sana mimi na wewe kuifahamu leo baada ya Zuhura mtoto wake Nabii Khadija kuamua kumblock sasa Diamond Platnumz kutokea kwenye Instagram ya dada wa taifa, yeye anaitwa Mange, ametupa evidence. You know that Mange anaga jambo dogo bana. Moja kati ya jambo ambalo Mange amekuwa havutiwi nalo of course, yani ni mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Moja anasema ni kama Diamond Platnumz anamuonea hivi Zuchu, sijui unanielewa, kama hujuma fulani hivi za hapa na pale. Kwenye Instagram ya Mange ameandika, nyie mmeona eti king'ang'anizi, akimaanisha Zuchu. Anasema come on follow Diamond Platnumz. Mange amecheka sana, alafu mbele kaandika nakojoa mie, kaandika sasa una unfollow ili iweje wakati unajijua we ni king'ang'anizi, na wiki ijayo tu utamfollow tena huyu Diamond Platnumz. Nikupe mfano mdogo tu. Jacqueline Wolper alizungumza pia kwamba huwa mara nyingi sana anamunfollow baby baba wake kwa kuwa huwa wanagombana mara nyingi. So hii huwa anaifanya kwa sababu anagombana mara nyingi na amekuwa hapendi kurudiana, kuwa anaona vitu vyake kwenye mitandao pale ambapo wanakuwa wamegombana. Sijui kama unanielewa. So hiyo imekuwa inapelekea kumunfollow baba watoto wake. So hii ilikuwa inaonyesha pia kwamba ni kweli zile stories tulizokuwa tunazisikia kwamba wamegombana, wameunfollowliana na nini ni za kweli. But alisema sababu za kumunfollow baba watoto wake si eti wanakuwa wameachana ama wamegombana, ni pale tu wanapokuwa wamehitilafiana, si ndio? So huwa ana block na sometimes pia ana unfollow kupitia Instagram account. Huyo ni Jacqueline Wolper alizungumza hivyo, lakini Zuchu leo amemunfollow Diamond Platnumz. Yani sasa hii hapa ni kujuza, ukiingia Instagram pale alafu ukaandika Zuchu kwenye users pale hutoona, ukiandika Diamond bana hutoona, utakuta tayari yeye na Platnumz story hazipo tena. Ugumu ambao Zuchu huenda anakutana nao ni kwa sababu tu Simba la Masimba Dangote D3 Platnumz ni bosi wake, so kuna ugumu ambao anaupata pale ambapo anataka kuendelea na mambo yake, yani yeye na Diamond wasiwe labda na mahusiano story, lakini ndio hivyo tena, ashakuwa bosi wake, so kuna hard time ambazo yeye kama Zuchu anakuwa anazipitia, si ndio? So hiyo ni moja pia kati ya story mob ambayo mimi na wewe tunaishare leo kutokea mjengoni Hot Chambani hapa. Unaweza kuendelea kuniandikia ujumbe, vitu viende sawa. Unaweza kuniambia unadhani Zuchu anaweza kujinasua kweli kwenye misimba ya bwana Simba la Masimba D, ama hii ni michezo ya sungura tu? Bana, kurukaruka sana, lakini mwisho wa siku utafika tu sehemu yake. Na unafikiri ili Zuchu ajitoe kwenye penzi la Diamond Platnumz ni kipi ambacho anatakiwa kukifanya? Kwa sababu ni kama yupo kwenye mikono ambayo ni ngumu sana kujinasua. Kwanza ni bosi wake, lakini pili ni bibi wake. So kuna vitu vingi ambavyo huenda kama penzi litakufa, vinaweza visiwe vinaenda sawa pia kwa upande wa Zuchu, hasa kwa mambo ya kazi, si ndio?
Wanangu ambao hupata kazi kwenye maofisi kwa sababu ya kuwa karibu na kibosiri ama bosi, nyie mnakuwa mnanielewa vizuri tu ni kitu gani ambacho husababisha. Mimi ni Saba the Todi, hapa ni Hot Chamber, anaitwa Zuhura. Nikionana naye baadaye itakuwa fresh pia. Asante, chao.